Preparation imekuwa nzuri, tumekuwa na wiki moja ya kufanya mazoezi tangu tuanze mazoezi tulianza mazoezi Jumatatu. Nafikiri tumekaa hapa vizuri. So na vijana wako ready kwa sababu ukiangalia mazoezi imekuwa juu, kila mtu anataka hiyo nafasi ya kwenda kucheza AFCON. Nafikiri tuko na timu nzuri. This time vijana wako vizuri kwa sababu lakini bado tunategemea wengine wanakuja na kama hawajafika kina Amos na Kibet. Tuko na watu wengi kina Stanley, kuna watu wengi kama 5 hawajafika hapa, but wakifika nafikiri timu itakuwa iko complete kwa saizi, lakini kwa hawa vijana wako hapa kila kitu iko sawa kabisa. Mimi kwangu nimeona tuko group ile pia sisi wenyewe tukifanya vitu zetu vile zinatakana itakuwa rahisi, kwa sababu si eti ni ngumu na si pia rahisi vile tuna watu wanadhania. Ni watu watie bidii na tukuwe na plan tu yetu. Tukienda huko lazima tukuwe na plan kwa sababu tunaenda tunajua nini tunatafuta. Najua kila mtu anajua Kenya haijawahi kuwa hapo na tutaenda kama underdog, but lakini sisi wenyewe tunajua. Sisi tunajua tuko na wachezaji wa gani na tunajua tunataka nini na tunajua tunataka kwenda wapi.
If you can see the team, there is gelling, watu wana gel and that makes a good team. If we are gelling early, that means we are going, tunakuwa prepared mapema. My regards, according to the groups, ukiona sisi under 20 tumekuwa tukiperform poa, we have been in a good form and ukiangalia mostly ni wale player tumegel nao kuanzia tuko ile under 18 2023, now we are 2025, that means tunaelewana poa. We are not just going there to participate in that group, hatuendi trip as tunaenda, we are going for the title, na hiyo ni kitu watu wanafaa kujua.